Ni kwamba tukiwa tunaendelea kupata takwimu mbalimbali za maeneo haya na kuona umuhimu wa kugawa maeneo haya kuwa na utawala mpya. Kwa miaka 5 iliyopita serikali ilitoa mamlaka mpya kwa maeneo mapya ya vijiji, kata, wilaya, halmashauri, lakini pia hata majimbo kwa upande wetu wa bunge na mikoa. Maeneo haya bado tunaendelea kuratibu kwa kupeleka miundombinu wezeshi ya utoaji huduma kwa wananchi wa eneo hilo kama makao makuu yake. Sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa ofisi, nyumba za kuishi watumishi wa viongozi kwenye maeneo haya, na serikali imeshaweka msimamo wake kwamba tunaendelea na kuimarisha maeneo haya. Hatuwezi kuanzisha maeneo mapya huku tukiwa hatujakamilisha kuandaa mazingira mazuri ya maeneo ambayo tayari yametolewa. Pindi itakapokamilika ujenzi wa miundombinu wezeshi kwenye maeneo haya, ili viongozi wa maeneo haya waweze kutoa huduma na wananchi wapate huduma kwenye maeneo hayo, sasa tangazo la serikali litatoka na halmashauri, mikoa, wilaya na maeneo mengine yote yanayohitaji kuwa na mamlaka mpya zitaanza mchakato wa kuomba mamlaka hizo kwa kufuata taratibu zilizowekwa, hasa zile ambazo zinajumuisha vikao vya wadau wenyewe kuanzia huko kwaliko, wakubaliane kugawana, na pia kama kuna jambo lolote ambalo litahusisha mgawanyo huo, basi maamuzi ya vikao hivyo itakuja na baadaye muhtasari utakuja serikalini. Mheshimiwa Rais atakapoona sasa tumekamilisha ujenzi wa miundombinu, anaweza kutoa kibali kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ili kutoa mamlaka nyingine mpya. Huo ndio utaratibu wa serikali tulionao kwa sasa.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa namwita Mheshimiwa Cecil Mwambe.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru pia kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imefanya juhudi kubwa sana kwa kipindi kirefu kuondoa tozo mbalimbali hasa zaidi kwenye mazao ya biashara kama vile pamba, kahawa, korosho pamoja na mazao mengine. Na nia ya kuondoa tozo hizi ilikuwa kumletea nafuu mnunuzi, ambaye mnunuzi naye anakwenda kumpelekea nafuu mkulima ili aweze kupata faida nzuri kwenye mazao yake ya kilimo. Lakini hata hivyo, siku za karibuni kumeonekana kama tozo zimekuwa zinajirudia na kusababisha kuanguka kwa bei ya mazao ya kilimo ikiwemo pamoja ya korosho. Ni nini kauli ya serikali kuhusu kufanya marejeo ya tozo mbalimbali ambazo zinaathiri bei ya korosho?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cecil Mwambe, mbunge wa Ndanda, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba haya mazao yetu yote na hasa yale mazao yanayouzwa kwa mfumo wa ushirika, yanayolimwa kwa ushirika kama ambavyo Mheshimiwa mbunge ameyataja, ni mazao ambayo miaka mingi mingi huko nyuma kumekuwa na ongezeko la tozo mbalimbali na ikasababisha hata kuanguka kwa bei, lakini pia kero kwa wakulima kwa kuwapata kipato kidogo. Tulifanya mapitio kwenye mazao yote yenye bodi na yanayouzwa kwa mifumo ya ushirika na kugundua kwamba tuna makato mengi, mazao mengine na makato mpaka 30, 20, na tulifanya jitihada hizo kupunguza makato hayo na kufikia kiwango cha mwisho makato 6 na kuleta unafuu mkubwa kwa wanunuzi, lakini vile kuwapa kipato cha kutosha wakulima, na hiyo inaendelea hata sasa. Mazao aliyotaja pamoja na kakao kule Kyela, sasa hivi bei imepanda juu sana baada ya kuwa tumesimamia kuondoa tozo mbalimbali. Serikali bado inaendelea na serikali imeshatoa maagizo kwa bodi zote za mazao kuwafanya mapitio ya mara kwa mara ya tozo, lakini mwenendo wa masoko ya mazao yenyewe. Lengo hapa nataka serikali tuone kuwa mkulima anayelima zao hili ambaye anatumia muda wake mwingi kulilima zao hili ananufaika kwa kupata bei nzuri. Sasa bei nzuri ni pale ambako tunapunguza gharama kwa wanunuzi ili gharama ile iweze kuhamia kwa wakulima wetu. Mchakato huu unaendelea, na hasa usimamizi wa vyama hivi vya ushirika vya msingi ambako ndio kunaanza kuwepo kwa tozo, lakini vyama vyake vikuu ambako na wao ndio wanatoa vibali vya tozo, kuhakikisha kwamba tozo hizi haziendelei, na tumeweka ukomo wa tozo muhimu kwenye zao husika kulingana na mazingira walionayo ili kuweza kuleta unafuu. Kwa nikuhakikishie tu Mheshimiwa Naibu Spika, kwa Mheshimiwa mbunge na wabunge wote ambao mnatoka kwenye maeneo yanayolima mazao yenye bodi na ununuzi kwa ushirika, kwamba serikali itaendelea kusimamia kwa ukaribu kuhakikisha kwamba wakulima wananufaika na mazao haya kwa kuwatafutia masoko, lakini baada ya kuwa tumeuza tozo mbalimbali zisiingie bila kuwa na utaratibu. Na bodi nazo tumesisitiza kufanya ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba hakuna tozo nyingi kwenye eneo hili ili makundi haya mawili, wanunuzi na wakulima, waweze kunufaika. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa namwita Mheshimiwa Boniface Butondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sote tunatambua jitihada kubwa inayofanywa na serikali yetu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na hasa katika eneo la kuhakikisha kwamba miundo mbinu inaimarishwa mijini na vijijini na hasa ya barabara. Sasa kipindi hiki tumekuwa na wakati mgumu wa mvua, na hasa katika baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa, nyanda za juu kusini, mikoa ya pwani kaskazini, hali ambayo imekuwa ikisababisha kwa hali ya juu sana uharibifu wa miundo mbinu hii ambayo tumeijenga na kutumia fedha nyingi sana kwa ajili ya kuimarisha mawasiliano. Swali, je, serikali ina mpango gani wa haraka na wa dharura wa kibajeti ili mradi kuhakikisha kwamba tunanusuru hali ya mawasiliano kwa maana ya mabarabara ambayo sasa imekuwa ni mbaya sana katika maeneo ya vijijini na mjini, ili wananchi waendelee kutoa huduma na kusafirisha na kusafiri kama ilivyokuwa kawaida na kama ilivyo azma ya serikali ya CCM? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Butondo mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa maelezo yake, nataka kujua mpango wa serikali wa kibajeti wa kuwezesha kurudisha miundombinu iliyoharibika kutokana na mvua nyingi. Kwanza nikiri kwamba mvua ni nyingi na mvua inaendelea kunyesha kote nchini, na tumeendelea kushuhudia maafa mbalimbali ikiwemo na miundombinu zetu, barabara, madaraja, makaravati kwa yanaondolewa kwenye, yanabomoka. Lakini pia si tu kwa barabara, lakini pia hata maisha ya watu. Kuna maeneo yamesababisha mafuriko, nyumba, mali mbalimbali zimepotea, lakini pia hata maisha ya Watanzania wengine wako wametutangulia mbele za haki kutokana na kusombwa na maji. Na mimi nataka niungane na waheshimiwa wabunge kuwapa pole wale wote waliofikwa na maafa haya, na wale ambao wametutangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aweke roho zao mahala pema peponi. Amina. Mpango wa serikali ulioelezwa vizuri sana hapa. Kulikuwa na maswali kadhaa kwa waziri wa ujenzi ambaye aliulizwa swali la namna serikali inavyoweza kukabiliana na jambo hili. Na mnakumbuka pia waheshimiwa wabunge, hata Mheshimiwa Spika alitoa nafasi nyingi kwa wabunge kuuliza kwenye eneo hili na kuitaka serikali itoe maelezo. Nini tumekifanya serikali mpaka sasa? Maafa haya, kuharibika kwa miundombinu hii ya barabara, makaravati, tumelipa jukumu zile taasisi zetu mbili, TANROADS pamoja na TARURA inayosimamia barabara zilizoko wilayani na vijijini, kuhakikisha kuwa wakati wote wanafuatilia mwenendo wa mvua zinazoendelea kunyesha nchini, na kama kuna eneo limeharibiwa na kulirudisha kwa haraka sana. Kwa hiyo kila taasisi kupitia wizara zake, TAMISEMI na Wizara ya Ujenzi, kibajeti zimejiweka vizuri. Na hata Mheshimiwa Waziri alipokuja hapa kwa waheshimiwa wabunge waliouliza swali hili, kila mmoja aliambiwa fedha iliyopelekwa kwenye eneo lake, kwamba tumeleta milioni 500, milioni 300. Kwa serikali imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunarudisha miundombinu ili huduma za wananchi kwenye maeneo hayo ziendelee. Najua tutarudisha kwa viwango vya awali, lakini muhimu Ni kuwafanya watu waendelee kupita na kutumia miundombinu hiyo vizuri. Lakini pia tukiwa tunaendelea kuona mvua zinanyesha, nitoe tahadhari kwa Watanzania hasa walio kwenye maeneo hatarishi kuondoka kwenye maeneo hayo hatarishi na kukaa kwenye maeneo ambayo yako kwenye miinuko ili tuweze kupunguza maafa haya, hasa pale ambako maji yanazidi kiasi na kufika kwenye nyumba zilizo kwenye maeneo hayo. Lakini endelee kuhakikishia Watanzania kwamba serikali tuko macho kupitia taasisi zetu za TARURA na TANROADS. Pale ambako kuna uharibifu tunaanza na kwenye halmashauri yenyewe ambako TARURA ipo, lakini kwenye TANROADS pia tunayo TANROADS, ofisi za TANROADS ziko kwenye mikoa. Jukumu lao sasa ni kupita maeneo yote na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara kila mvua zinaponyesha, kuona kama je, miundombinu yote imebaki salama au kuna tatizo limejitokeza, na kuhakikisha kwamba tunarudisha huduma hiyo kwa haraka zaidi. Huo ndio mpango wetu ndani ya serikali. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Bunge, muda maswali umekwisha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu yako sahihi. Hongera sana. Asanteni waheshimiwa wabunge, asanteni sana na asante tena Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa majibu sahihi ambayo yamekidhi mahitaji ya bunge hili.